Kilichotukutanisha hapa leo ni uzinduzi wa mfumo wa usajili wa vijana. Niliwahi kukutana na viongozi na nikatoa maelekezo kama serikali yenyewe sasa tunakwenda kuhuisha mifumo na serikali inabadilika sasa kutoka katika ile state ambayo ilikuwa nayo ya kawaida, sasa tunakwenda kwenye digital. Wilaya Mjini itakuwa ndio chuo cha kujifunza kwa wilaya zingine zote Zanzibar nzima. Hayo sasa, mwenyekiti, atakuwa ni maelekezo ya waziri kwamba wilaya zote, hapa namuelekeza mwenyekiti wa taifa, wilaya zote zitengeneze mifumo ya usajili ya vijana, na sisi nishamwelekeza katibu mtendaji yupo hapa, tunakwenda katika mfumo wa kitaifa wa kielektroniki wa kuwasajili vijana wote Zanzibar nzima.
Bado fursa zipo nyingi mno. Kinachohitajika kwetu sisi ni uthubutu, jitihada, sisi na uhakika kupitia serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tumeona mabadiliko makubwa sana. Miaka mitano karibu sote hapa tumeona kabla miaka mitano Zanzibar ilikuwa inaenda na spidi gani, leo tunaenda na spidi gani.
Shughuli yetu hii rasmi imeanzishwa na Baraza la Vijana Wilaya ya Mjini. Lengo ni kuzindua mfumo wetu, mfumo wa TEHAMA, mfumo ambao unaelekea kuwaunganisha vijana wote na kuweza kuwasajili kwa njia ya electronic. Na vile vile tutazindua mradi wetu, mradi ambao tunategemea kuanzisha kiwanda cha uchapishaji maeneo ya Masumbani.
Mradi wa Baraza la Vijana Wilaya ya Mjini ambao una lengo la kwenda kusajili wanachama wote au vijana wote wa baraza wa wilaya ya Mjini ili kupata takwimu sahihi ya vijana hao na kuweza kuangalia idadi ya vijana ambao wapo mitaani na tayari ambao wanajishughulisha ili kuweza kuwafikia kwa uharaka na kutoa msaada. Pia mfumo huu tutaonyesha jinsi miradi yetu midogo midogo. Huu ni mradi mkubwa, kuna miradi midogo midogo ambayo baraza inashiriki kila uchao ili hali iweze kuleta mabadiliko kwa vijana na vijana waweze kupata ajira zao binafsi bila kutegemea ajira za serikali. Faida kubwa ya kutumia mfumo huu ni kuweza kupata takwimu halisi za vijana katika wilaya yetu na kuweza kuendesha miradi midogo midogo ili kuweza kukua kimaendeleo. Kwenye mfumo huu tunahakikishia taarifa zao zitakuwa sehemu salama, kwa sababu tunatumia mechanism ambayo inazuia cyber security kuweza kuona data zetu na kuweza kuhaki mfumo. Kwa hiyo mfumo wetu ni security kabisa, hauwezi kupoteza data na wala hauwezi mtu yeyote kuingia bila ya permission.
Masharti makubwa ambayo yanazingatiwa ni sharti kubwa ambalo linazingatiwa ni lazima uwe mwanachama wa shehia husika ambayo ipo kwenye wilaya ya Mjini. Ingawa tumesikia maelekezo kutoka kwa waziri kwamba amesema mfumo uende uwe wa taifa, lakini kwa sasa tumeanza na wilaya ya Mjini. Kwa pale tutakuwa hatutaenda kuweka zile taarifa nyingine kwa ajili ya mkoa ama kwa ajili ya taifa zima, maana yake vijana wote nao wataweza kutumia. Kwa hiyo kwa sasa ni lazima au mwanachama wa baraza la vijana katika shehia husika ambayo ipo ndani ya wilaya hii ya Mjini. Hicho ndio kigezo kikubwa. Na huyu ataweza kujaza taarifa zake za makazi ambazo ni pamoja na shehia pamoja na namba ya nyumba. Maana yake tunategemea mtu ambaye anajisajili atakuwa anajua hizo taarifa zake kwa usahihi. Namba ya kitambulisho cha Mzanzibari ambayo hiyo pia imewekwa kwamba ni kitu ambacho kinazingatiwa, maana yake ambaye anaweza kujisajili ambaye tayari ameshafika miaka 18.
Kama mimi kijana ambaye naishi katika wilaya hii ya Mjini, huu mfumo unaniwezesha mimi kama kijana kujua fursa ambazo zimo katika wilaya yangu kupitia sheria yangu. Wito wangu kwa vijana ambao hawajahudhuria katika tukio letu hili kwamba Wajiunge katika mabaraza yetu ya vijana ili wajue faida zake katika haya mabaraza yetu ya vijana.
Na wahakikishia vijana wa wilaya yangu, lakini na wilaya nyingine, huu mfumo utakuwa ni hai kwa sababu tayari serikali imeshaingilia kati kwa suala hili, kwamba leo waziri ametupa ahadi ya kwamba na wilaya nyingine ziwepo huu mfumo. Kwa hiyo huu mfumo kwamba ameupokea na utakuwa endelevu.
Leo tumezindua mfumo huu, mfumo wa kidigitali ambao unaenda ku akaunti wale wanachama wote ambao watakuwemo katika baraza la vijana katika hizo shehia ambazo zipo katika wilaya hii ya Mjini. Lakini kutokana na kwa mujibu wa Mheshimiwa Waziri wa Vijana Mheshimiwa Shabani amesema kwamba huu mfumo ametoa access sisi kwamba tueneze uwe wa taifa kwa ujumla. Sisi ilikuwa tayari tushatoa ujumbe kwa mara ya kwanza tushatoa mafunzo kwa wilaya ya Mjini, kwa viongozi wote wa wilaya ya Mjini, lakini pia tulikuwa tunataka kuendelea kutoa mafunzo zaidi na zaidi ili kila mtu ambaye au kila yule mtu ambaye atakuwa anasimamia ule mfumo aweze kumsajili kijana mpya ambaye ataingia katika baraza.
Na imani watu wenye mahitaji maalum nao pia wajitokeze kwa wingi, sababu mheshimiwa akatuahidi kuna mambo mazuri yanafuata na kuna nafasi nyingi tu tofauti tofauti. Mimi ni hapa nimeanza kama mjumbe na imani nitakuwa zaidi ya mjumbe na nitapata fursa nyingine mbalimbali. Itabidi tujitokeze raia kwa wingi, wananchi wa Zanzibar kwa wingi. Tunamwamini Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, Bwana Mapinduzi wa Baraza la Mapinduzi wa Zanzibar, ametuwakilisha sana watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu Mheshimiwa Rais amepita sehemu tofauti tofauti na watu wenye mahitaji maalum ametupa nafasi na ametupa fursa, ndio maana kaona leo mpaka mimi nipo hapa.